What's up guys, it's your girl Alice LinnaY, I'm back again. Wenye wanijui naitwa Alice LinnaY, YouTube channel yangu. Guys, muendelee kushare, mcomment, msubscribe. Nawapenda sana. Leo niko na wageni wanakuja kutembea, acha tuwangoje. Yes.
Ah, mambo bestie.
Hai, poa sana. Leo mmeamua kutembea?
I'm fine sana.
Mko aje?
Tuko poa. Habari ya usiku.
Tuko tu poa. Na nini?
Ati pia si tuko poa.
Naona mmekuja na katu wenu.
Kamegrow.
Wa?
Wewe huoni?
We. Sawa, niambieni. Mimi niko tu.
Ah, sisi bestie, by the way, actually kuna venye nataka tusaidiane.
Aje sasa, hebu niambie.
Ah, nahitaji some advice kutoka kwako. Yeah, actually I need some advice kutoka kwako.
Sawa, unajua advice ni mingi. Unataka advice kaa gani?
Kuna some issues mimi na mother-in-law.
Mother-in-law wako hakupendi ama mnaletana juu, mnafuruganaje?
Yeah.
Hebu ni explain ndio ni get venye nitakusaidia.
Actually, ni kama anitaki kwa life ya mtoi wake.
Mbona
By the way, mtoi ni wake.
Mtoto si wangu mimi.
mnanishangaza? Ngoja, huyu mtoto ni wako?
Ah, mimi sina mtoto mimi.
Huyu mtoto ni wake.
Eh, si mtoto ni wako.
Nani?
Na sasa mbona basi mnaletana hapa vitu zingine juu juu?
Actually,
Si unasema huyu mtoi ni wake.
yeah, bes, nishe kudanganya.
Na sasa basi wewe unasemaje?
Si wangu, mimi sina mtoto mimi. Sai sina.
Be, umeruka tena mtoto si wako.
Mtoto si wangu.
Sasa unajua mnanishangaza, ndaamini nani hapa sasa? Mtoto ni wake, mtoto si wake.
Actually, ana support mama yake.
Tena mamake yako hii story bado.
Ana support mama yake. Si nimekwambia tuko na some issues na mother in law.
Mtoto si hata
Ana support mama yake.
Umeniambia nikupe. Sasa huyu mtoto tena si ni wake, tena si wake.
mtoto si wangu. Si wangu.
Sasa nitaamini nani hapa?
Ah, ni mimi kuna mimi angalia mtoto kama anafanana mimi. Si mtoto si wangu.
Bes.
Haiwezi.
So, si hadi uangalie tu, huyu mtoto ni wake, angalia tu.
Haiwezi. Ah, mtoto haiwezi hapana. Mimi najua mtoto si wangu, mwangalie.
Guy.
Hata mama anajua si wangu.
Sasa
Mimi sina mtoto sahi.
Sasa ni juu pia una support na mama yako.
Mimi sina. Juu mtoto hatufanani, huyu mtoto si wetu. Wewe kuna kitu tuambii by the way.
Oh, sasa hii mtoto
hebu
Kuna
hakufanani.
ngojeni, hebu tuwekeleni ukweli hapa by the way.
kitu tuambii.
Ona, mtoi ni wake.
Ah ah. Ah, si wangu.
Mtoi ni wake.
Si wangu. Kuna kitu hatuambii.
Aya basi tufanye DNA kama utaki.
Ah ah, kuna kitu mtoto anaonekana si wetu. Angekuwa wetu angekuwa anaonekana.
Mtoto ni wako.
Angekuwa wetu angekuwa anaonekana.
Ai.
Ongeza vitu zingine, ongezeeni. Sasa mtoto ni wa ule, si
Yeah,
Si wangu.
wako.
mtoi ni wako. Ni wako for the first ulinitoa shule.
Si wangu.
Si ndio?
Hey, shule ni wewe ulikubali kutoka.
Ngoja.
Ni wewe ulikubali.
Actually wewe ndio ulifanya nitoke shule. Madhe alilipa school fees at the first time sikusoma.
Lakini sikukulazimisha kutoka shule.
Sasa nikuulize, uliacha,
Lakini si wewe ndio ulifanya nitoke shule.
Sikukulazimisha kutoka shule. Mimi sikukulazimisha.
ngoja, ngojeni, wewe uliacha fee shule ukakuja kukaa na huyu na akakupea ball ukapata mtoto.
Ni wewe ulikuwa consent yako. Ah, ilikuwa consent yake kuacha shule.
Eh.
Na sasa una expectaje mamako afurahie kama basi hivyo uliacha fee shule? Na mother in law anasemaje?
Hey,
Mamako anasemaje?
huyu mtoto yenyewe si wewe. Hata ukiangalia tu kana tu.
Sasa hapa mi
Watoto wetu wanajulikananga, tunajulikananga na watoto wetu.
So mtoi sisi wako.
Wewe chukua saidi yetu. Ah, si.
Aya basi actually tufanye DNA.
Ah, DNA ya nini?
Ya DNA na mbona unakataa?
Si mtoto anaonekana.
Mbona unakataa DNA?
Mtoto anaonekana. Mtoto anaonekana tu si wetu.
Mtoto ni wako.
Si lazima ufanye DNA ndio uone.
Mtoi ni wako.
Ah, mtoto si wangu.
Ai.
Angekuwa wetu tungekuwa tunamuona. Angekuwa wetu tungekuwa tunajua.
Mtoi ni
sasa mother in law
Madem
wako.
anasemaje?
hebu.
Because mnabishana hii story sana. Umeniambia unataka usaidizi. Hebu ni explain hii story ya mother in law wako ndio tujue venye nitawasaidia sasa hapa.
Yeah.
Story iko aje?
Actually iko hivi, mother in law anitaki kwake.
Danganya tusikie.
Actually anasema yani atusaidiani.
Hakutaki pia.
Sijui maybe basi amtafutie demu mwingine.
Sasa si mama ndo anajuanga vizuri nini ya mtoto. Yeye ndo anajua future mtoto vile anataka.
Sasa nikuulize, after venye vyote mamako amelipa fee shule, umeona itoshi ndio wewe umeshapata mimba ukazaa.
Sasa
Tena mother in law hakutaki. Sasa utarudi tena urudi kwa mama yako.
Best, actually si hadi nimekuja hapo unipatie advice but mtoi ni wake. Sasa ndadu ndaenda wapi?
mtoi si wangu. Mtoi angekuanga wetu tungekuwa tunajua.
Sasa unajua kitu iko hapa ni pale mamako umemweka na kidonda, fee alilipa, wewe umetoka ukadanganywa ukapewa mimba, mtoto ndio huyu.
Mimi siwezi ruka mtoto kama ni wetu. Mtoto si wetu.
Mamako bado pia ana furaha.
Kwa kina huyu nako umefukuzwa. Ndio tena unasema mtoto si wake. Wewe utafanya nini sasa? Wewe ni wa nani? Kenya iko tu ni mzazi wa kijana na mzazi wako wakuje. Kwanza tu first of all to talk to your mom, tuone kama atakubali ama atakataa. Because hadi hapa nikikwambia ati urudi kwa mamako, naye mamako pia hujui kama ako na alisha ile kidonda bado haijapona, na utakumrudisha tena amwambie ati mama nataka kuja kwako, na bado ndo huwa na mtoto. Sasa yeye mwenyewe ni mtoto wake, tena uko na mtoto mwingine, nyinyi wote ni watoto hapo.
Sasa
Kijana ndio huyu anaruka mimba anasema mtoto si wake.
Sikuruka, hii ni kitu iko, angalia tu hata hii.
kitu iko aje pia wewe?
Kitu iko, hakuna huyu mtoto si ange
Sasa unasema nini? Mtoto ndio huyu ulishazaa, baba unasema ndio huyu, baba mwenyewe anasema mtoto si wake. Sasa mimi nitawasaidia aje hapa?
Mtoto
Mimi
Kuna kitu wewe tuambii.
ni wake.
solution poa nimekuambia tu you call your mom.
Mtoto hey, wewe ni kuna kitu tuambii. Hadi mama lisensi yule alikuona siku ya kwanza.
Nini? Mtoto ni wako.
Hakuna. Hakuna. Hii
Sasa nini
Mtoto ni wako.
haiwezi kuwa si yetu.
inaonyesha hapa mtoto ni wake by the
Iko.
Angalia macho.
way?
Mtoto ni wake.
Hii macho si ya kwetu. Masikio za kwetu zinajulikananga.
Sahi macho si za kwenyu.
Hata
Oh, be na nikisahau ulisema mtoto anakukaa, si ndio?
hata mama aliniambia. Ah, nilisema saa ngapi?
Lakini sahi si wako, si ndio?
Ngoja, hivyo ndio mlikuwa
Wewe ukusikia nikisema.
Sahi si wako.
mnaambiana.
Wewe ulisikia nikisema kitu kama mimi sikusema kitu kama hiyo siku. Hakuna kitu kama hiyo nilisema.
Kai babe. Hadi tuulize ule pesa wako, si ulisema mtoto hadi anakukaa?
Ah ah, hata tukimuuliza anasema tu hivyo, nilisema hapana. Hii.
Sawa, mtoto ndio huyu, mtoto ni malaika, hamtatupa mtoto yenu. The better thing nimekuambia Cynthia, you call your mom, mbembeleze, umwambie pole, lakini bado hiyo kidonda haiwezi pona. Uone kama utarudi kakae kwenu na mtoto because nao wamekukataa. Utakaje mahali umekataliwa? Utakaa aje?
Sikukataa, ni situation. Pia sisi hatuwezi kaa na mtu anatudanganya.
Situation gani?
Hatuwezi kaa na mtu anatudanganya.
Na kudanganyaje?
Hii.
Sasa ndio umekuja after umerudi kwenyu sasa ndio umeanza kujua na kudanganya.
Kuna kitu kuna kitu tuambii. Kuna kitu tuambii.
Nini yenye sikwambii? After umerudi kwenyu ndio umeanza kujua na kudanganya, si ndio?
Sasa uniambie mtoto alitoka wapi? Juu mimi sikuwa na mtoto.
Mtoto alitoka wapi? Si kwa nini nilijipea mimba?
Ah ah. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nakwambia haiwezekani.
Sasa hii haiwezekani, haiwezi kuwa.
Ah ah. Haiwezi kuwa, si hiyo.
Aje?
Sasa mimi naona mko na mambo yenu sasa.
Si hiyo, mimi najua si hiyo.
The better thing call your mom, umwambie akam.
So actually hata acha nipige mama.
Hebu mpigie.
Hello? Mom. Actually hadi huku kumeharibika. Uko mbali? Basi tukam tu sahi kwa nyumba. Yeah, sahi sahi tu. Sawa.
So unajua hapo inapo utajitoa because mamako ako na ile machungu. Pesa alilipa, ukaacha shule ukadanganywa na huyu, tena unasema mimba anaruka mimba si yake. Sasa unajua mtajua vile mtaongea na mama yenu juu anakaa mkali kitu ingine.
Actually sawa. Before mama anakuja, na ujue mama ni mkali.
Acha akuje.
Acha akuje basi na ujue venye
Acha akuje.
Sasa utamwambia aje juu
tuongea na yeye.
Ai, sinamwambia ukweli iko.
wewe hii mimba ina na si anasema mimba ni yako.
Namwambia ukweli iko. Ah, hapana.
Ukweli gani?
No mama akikunyorosha by the way.
Ba hata kutoka shule si ilikuwanga nini decision yetu wawili. Mbona unaifanya nikaa ni mimi peke yangu?
Na mbona sasa sahi uniruke?
Sasa sijui ni ulimeanza kunidanganya kwa hii situation. Si tulikuwa tunakaa vizuri before this.
Nimekudanganyaje after sasa nimekuuliza, nilianza kukudanganya after ulirudi kwenyu.
Sasa si
Mbona tukikaa na huko unajua nakudanganya?
before anze kunidanganya si tulikuwa tunaishi vizuri. Si vile umeanza hizi maneno ndio kumeanza kutoka ngori kubwa.
Maneno gani? So uongo imeanza after umerudi kwenyu.
Hata wewe angalia mtu hii. Haifanani. Tena wewe kuna kitu by the way uniambie.
Nini?
Ni nini yenye mwambiani hapa?
Hii situation hii si aniambie kama kuna
Mnajua kuna kanika kuna kitu mwambiani. Wo mama akiingia hapa, hey, nyi mtaingia kichaka. Mimi hadi sijui venye mtaongea tu na yeye.
hata ili angekuwa amefika.
Nasikia nikaa kuna mgeni.
Karibu. Mom.
Mkoaje?
Tuko poa.
Kuja na mgeni? Mhm. Mnaendeleaje?
Ako poa. Tumekuja na babake.
Eh?
Baba nani?
Vile tu uliacha school fees shule, ukaenda, ulienda kunitafutia hii maneno.
Mom, msi mtu hata uji-explain. Acha ni
Miaka 5. Saa hii ndio unarudi na unarudi na mtoto na unaniambia huyu ni babake. Wewe ndio ulidanganya msichana wangu.
Mom, so acha ni
Sikumdanganya, tulikubaliana sisi wote wawili.
Aha. Alafu kukaenda aje?
Ilikuwa ni
Juu naona hapa mko na mtoto.
sasa hapo kwa mtoto atakueleza, mimi sijui.
Mimi sikutarajia kuletewa mtoto. Kwanza pesa zangu uliacha shule. Hiyo maneno tutaongea aje?
Mom, I'm sorry actually. I'm sorry, but pia mom, si mtoto ni wake na anasema eti mtoto si wake.
Mtoto sio.
Mimi silei mtoto.
Mom,
Mahali ulitoa tu mtoto, Na huyu kijana wako unamuita baba mtoto. Nyinyi muende kwanza mniletee pesa zangu zenye uliacha shule. Hakuna maneno mengine nitaongea.
Mom, but si nimesema sorry. I'm sorry, mom.
Ah, hapo mimi hata sitakusamehe. Juu si uliacha shule, ukatoroka, ukaenda. Mimi sikuwa mali huko. Miaka 5 zimeisha. Saa hii naona tu unakuja na unakuja na mtu unaniambia ati ni baba mtoto na ukaona mtoto. Hapo tutaongea nini? Mimi siongei chochote.
Mom, I'm sorry. At least mtu upewa second chance.
Na huyu mtoto utapeleka wapi? Juu utapea babake na urudi shule.
Sasa babake anasema mtoto si wake.
Ah, mimi silei mtoto. Nishawalea, mimi silei mtoto. Pea mtoto babake na muende na yeye.
Mom, sasa ndatupa mtoto.
Ah, mimi sitaki kujua. Lazima urudi shule.
Mpee babake.
Mom, na si wewe ndo babake, ndapea nani?
Babake mgani? Mimi sina mtoto sahi. Mimi sina mtoto.
Na ulikuwa unakuja kufanya nini huku kijana? Huna mtoto.
Sina.
Si mtoto mwenyewe naona tu anakufana.
Mtoto?
Mnafanana na yeye.
Ah, mtoto hanifanani mahali.
Mtoto mnafanana.
Hapana.
Utachukua mtoto upelekee mamako, msichana wangu arudi shule. Juu aliacha pesa.
Labda atafute babake ampelekee. Mimi siwezi.
Na si wewe ndo babake?
Ah, hapana, mimi si babake.
Kwani nani mwingine?
Huyo mwingine ndio utamtafuta. Huyo mwenyewe.
Na wewe ndo babake.
Sasa huku mmekuja na nini? Naona tu ni mtoto. Hata sukari, hata nini, hakuna kitu mmeniletea. Umekuja tu na kijana, anataka mtoto. Anakataa mtoto, mtoto si wake. Hiyo maneno itaendaje?
Mambo imechemka.
Mimi sitaki mtoto.
Mam, sasa ndatupa mtoto, si watoto pia ni blessings.
Si upe babake aende na yeye.
Na si amekataa, anasema mtoto si wake.
Mimi sitaki kujua. Ya mtoto babake aende na yeye. Ubaki hapa wewe ndio wangu. Urudi shule.
Nimesikia ubebe mtoto wako.
Nini? Si mimi labda nikupeleke tukatafute babake.
Ati babake.
Yes, ndio, labda nikupeleke tuende tukatafute.
Kwa nini ilikuwa nakaa na nani?
Tulikuwa tunakaa na wewe sikatai. Before ulete mtoto wenyewe.
Hata hapa chai yangu haukunywi. Hakuna kitu hapa, siwezi pika chai, sipiki lunch, sipiki chochote. Amka, muende na mtoto wenu.
Sasa mam, napeleka wapi mtoto?
Uende upeleke mtoto kwa babake, urudi hapa uende shule.
Na si anasema yeye hata mtoto si wake.
Hivyo tu, ukikataa nitakupeleka ndani.
Mam, naenda wapi na mtoto?
Mwende ndani na mtoto. Ah, si
Si ni wako. Unaenda basi napeleka kwenyu.
kwetu wapi?
Kwa mamako.
Hivyo ndio italingana.
Mama.
Sasa hivyo ndio utafaa. Juu mimi sitaki kazi ya kulea watoto.
Kwetu huwezi peleka. Mimi siwezi lea mtoto wenyewe.
Nilikukanya na nilikuambia kitambo mambo ya vijana ukiwa shule.
Pole.
So hapo sijui hiyo maneno itakuwaje. Wewe na kijana wako na mtoto wenu uende urudi, uje urudi shule.
Sasa mam, nini ndafanya? Ndafanya nini mam?
Mimi sijui ulikuwa una sijui vile ulienda ukafanya.
Mother-in-law hanitaki, Ben hataki mtoto wake.
Si uliacha pesa shule tu ukakimbia ukaenda. Ukakimbilia vijana nikikukataza mambo ya vijana. Saa hii unaniletea mtoto. Wewe na mtoto wako na kijana wako. Hebu kumbuka vile niliwalea na shida. Nilikuwa single mother. Pia wewe unataka kuwa single mother?
Hapana mam, lakini
Mbona mmeniletea mtoto? Mtoto unaniletea nifanye naye, nifanyie aje? Juu umeniletea mtoto hapa.
mam, sasa siwezi tupa mtoto.
Na mimi sikai na mtoto. Si nimekataa na nimesema sikai na mtoto.
Na sasa
Hebu amkeni muende na mkae na muende na watoto wenu. Mimi silei mtoto. Upelekee mtoto huyu babake, apelekee mamake mtoto, waende walee na ukuje urudi shule.
mam,
Mimi silei mtoto yoyote.
sasa mam, napeleka wapi mtoto? Umesikia tu babake amesema mtoto si wake.
Ile shida tu nimewalea nayo. Unataka pia niende nianze kulea mtoto wenu? Ah ah. Hebu endeni tu na muende na mtoto wenu, mimi sikai na mtoto.
Tunaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Na muamke hapa kwangu muende. Mimi sitaki watu.
Umesikia?
Kila mtu anaenda kivyake. Wewe unaenda kutafuta babake, mimi
Unaenda na yeye.
Ai.
naenda
Upelekee mtoto wake, upelekee mamako mtoto.
Kuna
Si nimesema muamke muende. Mimi sitaki watoto.
Ma, ma.
mimi acha hata nitoke. Hapa naona hakuna kazi yangu.
Na huyu mtoto mnaachia nani?
Si anajua baba mtoto atampeleka.
Na
Wewe utafuata tu bwanako. Upelekee mamake mtoto. Mimi silei mtoto yoyote.
shika mtoto kiasi.